Kwenye PM Sports News hii leo, Yanga kuwakosa Aucho, Aziz Ki pamoja na mlinda mlango Diarra kuelekea mechi yao ya kesho dhidi ya TP Mazembe. Robo fainali ya Azam Sports Federation Cup ni kesho, Singida Big Stars dhidi ya Mbeya City. Na kimataifa, Manchester City yasambaratisha Liverpool, yapunguza alama 5 dhidi ya Arsenal katika kinyang'anyiro cha ligi kuu ya soka nchini England. Mtazamaji wa PMTV, karibu katika PM Sports News. Mimi naitwa Juma Idi na kama kawaida tunaanza na taarifa zetu za hapa nyumbani moja kwa moja katika kombe la shirikisho barani Afrika ambapo kikosi cha Yanga kitaongozwa na kocha Cedric Kaze, ambapo kocha mkuu wa timu hiyo Nasreddine Nabi atakosa mchezo huo wa kesho kutokana na matatizo ya kifamilia. Lakini chini ya Nabi, kocha huyu amesema kwamba anaamini watafanya vizuri katika mchezo huo kutokana na mazoezi ambayo pia wameweza kuyafanya tangu wawasili katika jiji la Lubumbashi ndani ya siku moja iliyopita, na mchezo wa kesho kwao kupata alama 3 hilo linawezekana. Lakini pia Kaze akaweza kugusia kuhusiana na wachezaji ambao watakosekana katika mchezo wa kesho, akiwamo Khalid Aucho katika eneo la kiungo, pia Stephane Aziz Ki katika eneo la ushambuliaji watakosekana, pamoja na mlinda mlango Djigui Diarra, kutokana kwamba Diarra pamoja na Aucho wakiwa na matatizo ya kuonyeshwa kadi 3 za njano, lakini upande wa Aziz Ki akichelewa kurudi kutoka katika kikosi cha timu ya taifa ambacho amekwenda kutumikia katika michuano ile ya kufuzu kwa AFCON, ambapo mpaka hivi sasa Yanga wanaongoza katika kundi lao wakiwa na alama 10, na katika mchezo huo wa kesho watahitaji pia kuweza kupata ushindi ili kujikita zaidi kileleni na kuweza kusonga mbele kama vinara wa kundi juu ya Monastir ya kule nchini Tunisia. Au ndio maandalizi ya mchezo wa Yanga dhidi ya TP Mazembe ambao utapigwa kule Lubumbashi siku ya Jumapili ikiwa pia ni April 2. Kwengineko, timu ya Simba Sports imekamilisha mechi zake katika kundi C la ligi ya mabingwa Afrika kwa kuchapa bao 3-1 na wenyeji Raja Casablanca, mchezo ambao ulipigwa usiku wa kuamkia hii leo katika uwanja wa Mohamedi wa tano mjini Casablanca nchini Morocco. Kila Simba limefungwa na mshambuliaji wake kutoka kule Kongo katika klabu ya TP Mazembe ambaye anakiputa kwa mkopo Jean Baleke katika dakika ya 48 ya mchezo huo, akimalizia pasi ya kiungo wa kimataifa wa Tanzania Yasin Mzamil. Lakini pia Simba wanamaliza katika nafasi ya pili wakiwa na alama 9 za msimamo katika mchezo wa kundi C ligi ya mabingwa barani Afrika, mechi ambayo Watanzania wengi walikuwa wakisubiri jana na kuweza kushuhudia majira saa 7 za usiku. Tuende katika taarifa yetu nyingine ambapo michuano ya Azam Sports Federation Cup katika hatua ya robo finali inaendelea kesho, ambapo timu ya Singida Big Stars watakuwa wakikiputa dhidi ya Mbeya City katika uwanja wa Liti pale mkoani Singida, ambapo Singida mpaka kufikia hatua hiyo iliweza kushinda michezo yake mitatu dhidi ya Lipuli, Ruvu Shooting pamoja na JKT Tanzania, ili hali pia Mbeya City nao wakiwaondosha timu za Stand United, Mbeya Kwanza pamoja na Kagera Sugar. Michezo mingine ya robo finali itaendelea siku ya Jumatatu ikiwa ni Aprili 3, ambapo wana lambalamba klabu ya Azam FC katika dimba lao la Chamazi watakaribisha Mtibwa Sugar kutoka Manungu Morogoro, na baada ya hapo michezo hiyo itapigwa tena Aprili 7 wakati mnyama Simba atakuwa mwenyeji wa Ihefu katika mchezo ambao utapigwa katika dimba la Uhuru, ilhali pia Yanga wakiwakaribisha Geita Gold, mchezo ambao utapigwa katika dimba la Azam Complex nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Na tukigeukia katika taarifa nyingine ambapo Waziri wa Sanaa, Utamaduni na Michezo Mheshimiwa Balozi Pindi Chana amekabidhi bendera ya taifa kwa timu ya wasichana ya Fountain Gate inayokwenda katika nchi ya Afrika Kusini katika mashindano ya soka la wanawake kwa shule za sekondari ambao anatarajiwa kufanyika Aprili 3 hadi 5 katika mji wa Durban kwa mwaka huu. Akizungumza wakati wa kuaga vijana hao, Mheshimiwa Pindi Chana amewataka vijana hao kwenda kushinda na si kushiriki na kuhakikisha kwamba warudi na ushindi ama katika zile nafasi za juu. Fountain Gate imepata tiketi hiyo baada ya kuwa mabingwa katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati kwa shule za sekondari, ambapo timu hiyo imekuwa ama shule hiyo imekuwa ikikuza sana vipaji kwa upande wa wasichana, lakini pia timu za soka za wanaume. Tuende kimataifa moja kwa moja katika ligi pendwa kule nchini England, ambapo Manchester City walitoka nyuma na kuisambaratisha Liverpool kwa bao 4-1 katika mchezo ambao umepigwa katika uwanja wa Etihad. Huu ni uwanja wa nyumbani wa Manchester City katika ligi kuu ya soka nchini Uingereza, na hivyo kupunguza pengo la alama 5 dhidi ya vinara wa ligi hiyo klabu ya Arsenal. Mohamed Salah aliweza kuipatia Liverpool bao la kuongoza katika uwanja huo ugenini kabla ya Julian Alvarez alisawazisha kabla ya mabao ya kipindi cha pili pia kuongezeka kutoka kwa Kevin De Bruyne na kwenda mapumziko kila timu ikiwa na bao 1-1. Lakini kipindi cha pili Kevin De Bruyne pamoja na Ilkay Gundogan, huku Jack Grealish akipigilia msumari wa mwisho na kuweza kuisambaratisha Liverpool kwa bao 4-1 na hivyo kuifanya Manchester City kuweza kufikisha alama za tofauti ya alama 5 dhidi ya vinara ya Arsenal katika msimamo wa ligi kuu ya soka pale nchini Uingereza. Na hivi sasa timu hiyo ya Arsenal wakiwa wanaendelea katika mchezo wao dhidi ya Leeds, huenda matokeo yakaweza kubadilika ama yakabaki hivyo hivyo kwa tofauti ya alama 5 katika ligi kuu ya soka kule nchini Uingereza. Na City wameweza kudhihirisha kwamba wanaweza kushinda michezo yao bila ya mshambuliaji wake Erling Haaland ambaye leo alikuwa jukwani akiweza kuuguza majeraha yake. Kwingineko, mtazamaji wa PM Sports News, Barcelona wamemiss Lionel Messi. Sikiza taarifa hii hapa, ambapo Barcelona wanawasiliana na Lionel Messi kuhusu kurejea kwake katika klabu hiyo, amesema makamu wa rais Rafael Yuste. Mshambuliaji huyo wa kimataifa wa Argentina mwenye umri wa miaka 35 ndiye mfungaji bora kabisa muda wote wa Barcelona akiwa na mabao 672 katika michezo 778, ambao aliweza kuondoka katika klabu hiyo ya Nou Camp kwa sababu za kifedha mnamo mwaka 2021. Mkataba wake wa miaka miwili na Paris Saint-Germain kule nchini Ufaransa unamalizika msimu huu wa joto, na mapenzi yake makubwa anapenda kuendelea kubaki katika klabu hiyo ya kule Paris. Lakini Messi alikubali pia mkataba mpya akiwa na Barcelona kwa kupunguziwa mishahara miaka hiyo miwili iliyopita, lakini ilitegemea kama klabu hiyo ingeweza kuuza wachezaji ili kufuatia sheria mpya za kifedha, na wakashindwa, wakamwachia Messi aweze kuondoka, na hii leo wakimhitaji. Je, litawezekana? Tusubiri majira ya kiangazi. Na tuende katika mchezo wa riadha, lakini kwa mwanariadha ambaye ana ulemavu, taifa ipo hivi. Ombi la Oscar Pistorius la kuachiwa huru lilishindikana nchini Afrika Kusini baada ya kufichuka kuwa bado hajatumikia muda wa kutosha wa kuweza kuachiwa huru mapema. Mwanariadha huyo wa zamani wa mashindano ya Paralimpiki ya watu wenye ulemavu mwenye umri wa miaka 36 anatumikia kifungo cha miaka 13 kwa mauaji ya mpenzi wake Reeva Steenkamp. Ilikuwa mwaka 2013, siku ya wapenda nao Valentine Day, ambapo bodi ya msamaha ilikutana kusikiliza ushahidi huo, lakini baada yake ya kutoa uamuzi ikaona kwamba waliaibishwa, walikiri kwamba waliangalia muda vibaya na bado hajatumikia kwa usahihi ile miaka 13 ambayo ameweza kufungwa. Kwa hiyo ile bodi ya parole haitoweza kumtoa kwa hivi sasa Oscar Pistorius. Mbali na taarifa hiyo, tuende katika taarifa zingine ambapo kule katika Grand Prix ya Australia mambo yameendelea kuwa pamba moto. Leo ikiwa ni practice nyingine, kesho ni finali yenyewe ambapo dereva wa Red Bull Max Verstappen alichukua nafasi ya juu katika mashindano ya Formula 1 ya Australian Grand Prix mbele ya madereva wa Mercedes George Russell pamoja na Lewis Hamilton. Verstappen alimshinda Russell kwa sekunde 0.236 na Hamilton alikuwa nyuma kwa sekunde 0.136 katika nafasi ya tatu. Dereva wa Aston Martin Fernando Alonso yeye alikuwa wanne, ambapo mbele ya dereva wa Ferrari Carlos Sainz. Inakadiriwa kwamba kiasi cha watazamaji 129,748 walishuhudia mbio hizo huko Albert Park. Na tuhitimishe katika mchezo wa tennis, mtazamaji wa PM Sports News, Novak Djokovic atarejea tena kileleni mwa viwango vya ubora kwa wachezaji wa kiume duniani katika mchezo wa tennis siku ya Jumatatu baada ya mchezaji nambari 1 duniani Carlos Alcaraz kushindwa katika Nusu fainali ya Miami Open baada ya kuchakazwa na Jannik Sinner katika nusu fainali hiyo, ambapo Alcaraz alichapwa kwa seti 6-7, 6-4, 6-2 na Sinner, mtu ambaye alikuwa akimshinda ama aliweza kumshinda katika nusu fainali ya michuano ya Indian Wells mwezi uliopita, lakini leo akimgeukia. Sinner sasa atamenyana na Daniil Medvedev, huku mchezaji huyo akiingia katika rekodi ya mchezaji wa kwanza kabisa tangu Ivan Lendl mwaka 98, mwaka 1981 kufika katika fainali ya tano mfululizo ya michuano ya ATP baada pia kumshinda Mrusi mwenzake Karen Khachanov kwa seti 7-6, 3-6 na 6-3. Huo ndo mchuano wa tennis, Novak akitarajiwa kurejea katika nambari moja akichukua nafasi ya Alcaraz katika upande wa tennis ubora kwa wanaume. Mtazamaji wa PM Sports News, hii hapa ni tamati ya taarifa hiyo, ni natufikisha mwisho katika PM Sports News, lakini nikwambie tu katika video yetu ya leo ya namna hiyo, kisheria hapa hakuna offside, lakini alionyesha kwamba ni offside baada ya mtu kupiga kona na kuanziana na mwenzake. Basi ndio burudani na kuaga hivyo tu katika video zetu za PM Sports News tunamaliza nazo kama hivyo, na nikutakie tu utazamaji mwema wa vipindi ambavyo vipo hapa vya michezo pamoja na burudani. Lakini pia kule Kongo, Petro Mzigu yupo kule, atakuwa akituletea zile update za mechi ya Yanga ya hapo kesho dhidi ya TP Mazembe. Na mimi sina la ziada, endelea tu kutazama vipindi vyetu, utufuate pia katika mitandao ya kijamii kwa jina la PMTV TZ na PMTV Tanzania hapa YouTube. Mimi naitwa Juma Idi, nikutakie utazamaji mwema na tukutane tena wakati mwingine.